Ni wa thamani zaidi. Amenena, pokea kwa jina la Yesu. Kila unachokistahili. Inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wao ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000 tu.
Aliyetumwa na Mungu kuchunga taifa la Israeli, na mtumishi wa Mungu Elisha alituma mtoto wa mmoja wa manabii waliokuwepo Israeli kwenda kumpaka mafuta mfalme huyu Yehu. Neno la Mungu linasema sasa umeshampata mfalme Yehu aliyekuwa ni nani? Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 30 mpaka 37. Neno la Mungu linasema hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari. Tazama tabia ya mwanamke huyu. Baada ya Yezebeli kupata habari, akatia wanja machoni mwake. Kioo kiko wapi? Akatia wanja, akapamba na kichwa chake, akachungulia dirishani. Akaenda dirishani anachungulia ni nani. Ameshapiga wanja wake, ameshatengeneza nywele yake. Mwanamke huyu Yezebeli. Neno la Mungu linasema hata Yehu alipoingia lango la mji alisema, je, ni amani, ewe Zimri mwenye kuua bwana wako? Akainua uso wake kulielekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Maneno haya anayasema mfalme Yehu. Wakati huo Yezebeli yuko dirishani, anamuona Yehu yule kashapaka wanja wake, katengeneza nywele zake. Maneno haya kumbuka ni mfalme Yehu anayasema. Anamwambia, ewe Zimri mwenye kumuua bwana wako, maana Yezebeli alitenda maovu mbele ya Mungu. Akainua uso wake kulielekea dirisha, akasema, aliye upande wangu ni nani? Haya maneno anayasema Yehu. Matoashi wawili watatu wakachungulia. Yezebeli amesimama kwenye dirisha, matoashi wawili watatu wakachungulia kupitia dirisha lile lile. Yezebeli yuko katikati anaangalia maneno yale ambayo mfalme Yehu anayasema. Yezebeli alikuwa anaishi gorofani, mke wa mfalme wanaishi juu, kwa hiyo anamchungulia Yehu kwa chini wakati Yehu anasema hayo maneno. Lakini wakati Yehu anasema hayo maneno kuwaambia, matoashi wawili watatu wakasimama pembeni ya Yezebeli kule kule juu dirishani. Yezebeli yuko ndani ya wanja wake, kumbuka, pamoja na nywele nzuri. Mwanamke huyu alivyokuwa kahaba. Mungu atuhurumie sana. Akasema Yehu mfalme, mtupeni chini, mtupeni chini. Na siku ya leo tunaenda kutupa chini kama nilivyosema roho ya Yezebeli. Sema natupa chini, natupa chini. Kama vile Yehu alivyoamrisha Yezebeli atupwe chini, kama vile mfalme Yehu alivyoamrisha Yezebeli atupwe chini, hata leo na sisi tunaenda kutupa chini roho ya Yezebeli inayosumbua makanisa, inayosumbua huduma, inayosumbua ndoa zetu. Tunaitupa chini siku ya leo. Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 33, Wafalme wa Pili 9, akasema mtupeni chini. Basi wakamtupa chini Yezebeli, na damu yake ikamwagika, nyingine juu ya ukuta na nyingine juu ya farasi, naye yule farasi akamkanyaga kanyaga. Alipoingia akala na kunywa, kisha akasema, mfalme Yehu sasa akaingia baada ya Yezebeli kutupwa chini, akaingia akasema, akala akanywa, kisha akasema, haya, muangalieni mwanamke huyu aliyelaaniwa, mkamzike, kwa maana ni binti mfalme. Wakaenda ili kumzika, lakini hawakuona kitu ila kifuvu cha kichwa chake na miguu yake na vitanga vya mikono yake. Kumbuka maneno haya baada ya Yezebeli kukanyaga kanyagwa, maneno haya ya Yezebeli kubaki fuvu, viganda vya mikono pamoja na miguu, yalitolewa utabiri na nabii Eliya kwamba katika shamba alilomuulia Nabothi, mahali pa uwanda Nabothi alipokufa na mbwa wakalamba damu yake, na yeye ataliwa hivyo hivyo, na yeye atauawa hivyo hivyo. Ndege wa angani watamla, mbwa watamtafuna. Na unabii ukaja kutimia kwa mfalme Yehu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wale matoashi mawili watatu waliosimama pamoja na Yezebeli wakichungulia na kusaidia kumtupa chini Yezebeli. Toashi ni mtu aliyechaguliwa na Mungu kutoka tumboni mwa mama yake, au aliyejichagua yeye kutaka kumtumikia Mungu Kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote. Kwa hiyo hapo ulipo unaweza ukachagua kumtumikia Mungu kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na ukaona Mungu akitumika na wewe kama Mungu alivyotumika na Yehu. Watoashi hawa wakamsaidia kumtupa chini Yezebeli, na hata akauawa, na hata akafa, na akaliwa na kupotea kabisa, kikabaki kichwa, mafuvu na viganja. Mungu atuhurumie sana. Na ili uweze kumtumikia Mungu aliye hai, ili uweze kumtumikia Bwana, ni lazima umtupe chini Yezebeli, utupe roho zote za Yezebeli, utupe mambo yote roho ya Yezebeli aliyokuwa akiyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na ili umtupe chini Yezebeli, lazima uishi katika maisha ya utakatifu, lazima utakaswe, lazima utembee na nguvu za Roho Mtakatifu, lazima ubatizwe kwa damu ya mwana-kondoo, lazima ubatizwe kwa damu ya maji mengi, lazima ubatizwe umpokee Yesu aliye hai, lazima uamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Ninaomba tusimame. Ninaomba sasa tusimame. Tunapokwenda kuzitupa chini, tunapokwenda kung'oa na kuvunja roho zote za Yezebeli zinazotembea katika makanisa zetu, zinazotembea katika ndoa zetu, zinazotembea katika huduma yetu, zinazotembea katika vikundi vyetu, zinazotembea katika biashara zetu, tunaenda kuzitupa chini, tunaenda kuzikataa kwa moto wa damu ya Yesu. Lakini kabla hatujaanza kuomba, nitaomba uitike maneno haya kwa kusema natupa chini. Tunatupa chini kwa imani. Nikisema utasema tunatupa chini. Bwana Yesu asifiwe. Itaitika tunazitupa chini. Tunatupa chini. Ninaanza kusema roho ya uaji wa huduma katika vikundi tunatupa chini. Roho ya uongo na usingiziaji, kusemeana maneno ya uongo, uzushi, kurudisha nyuma huduma za watu, tunazitupa chini. Roho ya uzushi kama ya Yezebeli aliyozusha kwa Nabothi, aliyemtukana Mungu na wafalme, tunazitupa chini. Roho za uzinzi wa kiroho na kimwili, watu wanamwacha Mungu, wanageukia miungu yao, wanageukia ulevi, wanageukia masengenyo, hawamtafuti Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, wanageukia miungu yao, wanaabudu sanamu, wanaabudu mapambo, wanaabudu mali zao, wanaabudu vyakula, wanafanya miungu yao ndio majumba yao, magari yao ndio kila kitu kwao, watoto wao wanakuwa na roho za Yezebeli, tunazitupa chini. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie Mungu. Shangilie Mungu. Mungu wetu aliye hai atuwezeshe tuenende katika utakatifu, atusamehe yote tuliyoyatenda kinyume na mapenzi yake, atutakase, atuhudumie, nasi tumgeukie Mungu aliye hai, wala tusiabudu miungu mingine kama Yezebeli. Mungu atusaidie sana. Tunaenda kufanya maombi sasa. Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala, tawala Bwana.
Niko ambaye niko. Mungu utupae maisha, Mungu tuangaziae, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa maisha yote, Mungu unayetenda, tunakuja mbele zako kwa nguvu yako na uweza wako, kwa mamlaka yako Mungu uliye hai.
Libarikiwe jina lako Mungu wa Israeli, libarikiwe jina lako Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa dunia yote. Wewe ni El Gibbor, wewe ni Adonai, wewe ni El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, hapana kama wewe, Mungu wa dunia yote, milele iliyopita.
Tunajiungamanisha na madhabahu yako, tunajiungamanisha na wewe Mungu wetu, tunajiungamanisha na Mungu unayesikia, tunajiungamanisha na Mungu mwenye uzima, tunajiungamanisha na Mungu mwenye nguvu, tunajiungamanisha na Mungu wewe.
Wewe ni Bwana milele ijayo. Wewe ni Mungu, nikulinganisha na nani? Kuzimu hailinganishwi na wewe, shetani aitwa Ibilisi halinganishwi na wewe.
Tunang'oa roho zote chafu, tunang'oa roho za Yezebeli, tunakataa roho za kuzimu, tunakataa roho za uharibifu, tunakataa roho za maangamizi, tunakataa roho za uongo, tunakataa roho za uaji, tunakataa roho za kuua huduma, tunakataa roho za kuharibu ndoa zetu, tunakataa roho za kuharibu kanisa lako, tunakataa roho za kuharibu huduma yako.
Pokea utukufu Roho Mtakatifu, pokea utukufu Roho Mtakatifu, kwa neno lako pokea utukufu. Umesema na watu wako, pokea utukufu. Roho Mtakatifu, umesema na wanawake, pokea utukufu. Roho Mtakatifu, umesema na wanaume, umesema na madhabahu hii kwa habari ya roho ya Yezebeli.
Utabaki kuwa Mungu, Mungu unayeishi.
Nami ninasimama kama silaha, kama lungu, ninasimama kama moto, ninasimama kama nuru, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana-kondoo, kama vile ulivyomwambia Yeremia, nimeweka neno katika kinywa chako, neno la kung'oa, neno la kubomoa, neno la kuharibu, neno la kuangamiza.
Shuka na roho wako, shuka kwa watu wako, ukawahudumie sasa, ukang'oe roho chafu, ukawatakase, ukawainue, ukawaongoze, ukaweke roho yako, roho iliyo safi, roho ya utakatifu, roho ya kujikana, roho ya kutembea na wewe. Tunang'oa masanamu, tunang'oa maashera, tunaharibu madhabahu yao, tunang'oa roho za kuzimu, tunang'oa roho za shetani, tunang'oa roho za ibilisi, wakafanikiwe, wakatende mapenzi yako, wakatembee na wewe, wakatanikiwe, wakatakaswe.
Nami ninasimama patakatifu pa mbinguni, ninajungamanisha na jeshi la Bwana, majeshi ya Mungu, majeshi ya Bwana, wale makerubi ili kung'oa pamoja nao, wale makerubi ili kubomoa pamoja nao, wale makerubi ili kuangamiza pamoja nao, roho ya Yezebeli, roho ya uaji, ng'oka kwa jina la Yesu.
Tunaharibu roho zote za kuzimu, roho za uangamizi, roho ya Yezebeli, roho ya Yezebeli tunaing'oa katikati yetu, tunaing'oa katikati yetu, tunang'oa kwa makanisa, tunang'oa kwa familia zetu, tunang'oa kwa watoto wetu, tunaharibu, tunang'oka, tunabomoa, tunavunja, tunaharibu, tunateketeza kwa moto wa damu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya uaji, roho ya Yezebeli, ng'oka kwa jina la Yesu. Roho ya Yezebeli, roho ya kichawi, ng'oka, unang'olewa, ng'oka, ninaamuru roho ya Yezebeli, roho ya uzinzi, ng'oka, unang'olewa, ng'oka, unang'oka. Roho ya Yezebeli, roho ya uonevu, ng'oka, unang'oka, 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 ng'oka.
Tunang'oa roho chafu, tunang'oa roho chafu, roho ya Yezebeli, roho ya kuzimu, roho ya uharibifu, roho ya uongo, roho ya maangamizi, roho ya kiburi.
Ninang'oa kwa wanawake, ninang'oa kwa wanaume, roho ya Yezebeli, ng'oka kwa jina la Yesu. Roho ya Yezebeli, roho ya kiburi, ng'oka, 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 ng'oka.
Tunang'oa kwa moto, tunang'oa kwa moto, tunang'oa kwa moto, tunang'oa kwa moto, tunaangamiza, tunashusha moto wako, tunashusha moto wako, tunashusha moto wako.
Waachilie wanawake, waachilie wanaume, waachilie wanawake, waachilie wanaume, waachilie wanawake.
Mungu uliye hai, Bwana unayeweza, Yesu unayetenda, Bwana tunaharibu, tunang'oa, tunabomoa, tunasambaratisha, tunaharibu, tunateketeza kwa moto wa damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu.
Wewe Yezebeli, roho ya bahari, wewe Yezebeli, roho ya mashera, ng'oka. Roho ya uongo, ng'oka. Roho ya usingiziaji, ng'oka. Achilia hicho kinywa, achilia hicho kinywa, achilia hiyo sauti, achilia hicho kinywa, achilia hiyo sauti kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Tunapitisha uzima, tunapitisha kufanikiwa, tunapitisha uzima, tunapitisha mafanikio.
Yeye aliyenituma, ninang'oa, ninang'oa, ninang'oa roho ya uongo, ninang'oa roho ya Yezebeli, ninang'oa roho ya uonevu, ninang'oa roho ya Yezebeli, ninang'oa roho ya uuaji, ninang'oa roho ya Yezebeli, ninang'oa roho ya uzinzi, ninang'oa roho ya Yezebeli, ninang'oa roho ya kichawi, ninang'oa roho ya Yezebeli, ninang'oa roho ya kiburi, kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo.
Tunakuita uliye hai, Bwana usiyeshindwa, Mtakatifu wa watakatifu, wewe ni Mungu, wewe usiyeshindwa. Tunaharibu, tunang'oa, tunateketeza roho ya uzinzi, roho ya uonevu, roho ya dhuluma, roho za uchochezi, roho mbaya, roho za uongo, roho za usingiziaji, roho za umalaya, roho za kuabudu sanamu.
Waachilie wanawake, waachilie wanaume, waachilie watu wa Mungu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Malaika akamwambia Elia, akamwambia Elia, bado haujamaliza siku, utampaka Yehu mafuta awe mfalme katika Israeli, utampaka mafuta Elisha awe mahala pako kama nabii.
Tunavunja, tunang'oa kwa moto wa damu ya Yesu. Tunatupa chini, tunatupa chini, tunatupa chini, tunakata maashera yao, tunakata miungu yao, tunakata baali wao, tunakata sanamu zao, tunazitupa kwa moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu.
Oh, ikiwa Yezebeli hatauawa na Elisha, Yehu atamua. Imeandikwa katika Wafalme wa Pili sura ya 9, Yehu akasema, akamatwa Yezebeli, arushwa Yezebeli, aangushwa Yezebeli, akaanguka, damu ikamwagika.
Tunaangamiza sasa, tunang'oa sasa, tunateketeza, tunasafisha madhabahu yako, tunasafisha madhabahu yako, madhabahu yako takatifu, madhabahu yako iliyo hai, tunaweka nguvu yako, tunakuita uliye hai.
Mungu wa miungu ndilo jina lake. Nami nang'oa kwa nguvu na uwezo wa damu ya mwana-kondoo kila roho ya uaji kwa jina la Yesu, kila roho ya Yezebeli kwa damu ya mwana-kondoo, kila maashera yang'olewe, vunja maashera, ng'oa maashera yaliyopandwa katika maisha yako, ninang'oa kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu uliye mtakatifu, Bwana unayeweza, Bwana unayeishi, Bwana unayeonekana, Bwana unayetenda. Libarikiwe jina lako, liinuliwe jina lako, litukuzwe jina lako.
Roho yako iachiliwe, roho yako iachiliwe. Hilo ashera lililopandwa, ashera la uongo linalozaa uongo, ashera la uongo linalozaa uongo, ng'oka kwa jina la Yesu.
Wewe mtakatifu, wewe usiyeshindwa, wewe unayenena, wewe unayetamalaki, wewe unayeonekana.
Ashera la kiburi. Wewe ni wa thamani zaidi. Amenena, pokea kwa jina la Yesu. Kila unachokistahili, inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wewe ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000 tu.